Hata hivyo, jambo hilo halikufanikiwa, na kulingana na mmoja mawakili wa mwanasiasa huyo Peter Kibatala, jitihada za kutaka kumuunganisha Mbowe aliyeko katika gereza la Ukonga na kituo cha kuendesha kesi hiyo, yaani mahakama ya Kisutu, hazikuzaa matunda.
Tulitegemea kwamba washtakiwa wataletwa physically leo, lakini kwa sababu ambazo wenzetu upande wa mashtaka labda na upande wa magereza wanazifahamu zaidi hawakuweza kufika, na badala yake tukawa tumekubaliana au maelekezo ya kimahakama ni kwamba michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Ukonga.
Kutokana na hali hiyo, kesi hiyo sasa imepangwa kusikilizwa kesho katika mahakama hiyo ya Kisutu ambako Mbowe pamoja na washtakiwa wenzake watapaswa kuwepo mahakamani hapo.
Kesho sasa hiyo, baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata.
Kando na hayo, hali ya ulinzi iliimarishwa maradufu katika eneo la mahakama hiyo, na mara kadhaa magari ya polisi pamoja na wale waliokuwa wakitembea kwa miguu walionekana kulizunguka eneo hilo. Baadhi ya watu wanaosadikika kuwa ni wafuasi wa Chadema wametia mbaroni na jeshi la polisi wakati walipokuwa wamesimama nje kidogo ya jengo la mahakama wakiwa na mabango baadhi yakisomeka "Mbowe sio gaidi, aachiliwe huru." Wanachama wa Chadema wamelaani vikali hatua ya baadhi ya wafuasi wao wengine kutia mbaroni, ikiwemo wale waliozuiliwa kuingia mahakamani hapo.
Yaani imekuwa ni vurugu tupu, yaani hatuelewi sasa tunakwenda wapi kama Watanzania.
Tangu kutiwa mbaroni kwa mwanasiasa huyo wiki mbili zilizopita, wakati akiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kuhudhuria kongamano la madai ya katiba mpya, wito wa kutaka achiliwe huru umekuwa ukiongezeka kutoka kwa wanasiasa wa upinzani hata jumuiya ya kimataifa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekosoa vikali hatua ya jeshi la polisi nchini Tanzania kuwakamata baadhi ya viongozi wa chama cha upinzani, huku shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetaka serikali kusitisha mara moja kile ilichokita kuendelea kudhibitiwa kwa upinzani nchini Tanzania.
Bangili.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tukiondoka kwenye kanda hiyo ya Afrika Mashariki, tusogee kidogo kwenye pembe ya Afrika. Mkuu wa shirika la misaada la Marekani